Karibu tena, tunaendelea na tutorial zetu za Adobe InDesign na season 2, kwa maana kwamba leo tutaangalia jinsi gani ya kusketch peji za ndani za gazeti. Mara nyingi beginners wengi anapanga panga, sio kupanga story, ni kupanga panga. Maanake peji zinakuwa hazina utaratibu maalum. Lakini leo nataka nikufundishe utaratibu maalum ambao ukiuzingatia ndio ambao utakufanya uwe unatengeneza peji ambazo ziko very professional na ukaonekana kwamba umemaster hii art ya kudesign newspaper na hizi program ama hizo nani nyingine kama newsletters na products nyingine zinazofanana na hizo. Hapa tulikuwa tunaangalia jinsi gani ya kudesign ndani na nje, lakini kwa sasa hapa tuangalie ndani. Let's say hii ndio page yangu. Tunavyo design page za ndani ni vyema tuka tuna design zikiwa zinaangaliana. Yaani siwezi nikasema ni design hii moja tu, no. Lazima design yangu ya hapa itakuwa affected na designing ya hapa. Kwa maana tunasema lazima tuangalie balance ya hizi page. Binafsi napenda sana kuweka story 4 mpaka story 3 kwa 4 kwenye gazeti. Na napenda sana kutumia symmetry, manake nitakacho design mkono wa kulia kifanane na nitakachokuwa nimedesign mkono wa kushoto. Kwa maana tukifunga hivi basi ziweze kuambatana. Technique number 1, tunatumia sidebar story. Kwa tutakuwa hapa tuna sidebar story 1 inakaa hapa. Na tutaiwekea alama nyekundu au tutaiwekea rangi nyekundu. Sorry. Okay, no. Nimekosea, nimechora box la maandishi. Kwa box letu la kwanza, kwa maana hii itakuwa inasimama kama story because now we are just only sketching. I put red kwa itakuwa story yetu ya kwanza itakaa hapa. Sababu nimesema natumia symmetry manake ziwe zinafanana. Ina maana lazima upande wa pili kuwe na kitu pia kinafanana na hiki. Kae hapa. Hatua ya pili nitasema nataka story nyingine ikae hapa juu. Story nyingine ikae hapa juu. Hapa ya juu inaweza ikaa kubwa kubwa kiasi. Itakaa hapa. Okay, nasema huko pia nataka kitu cha namna hiyo hiyo kikae. Lazima niangalie, lazima kuwe na ule uwiano unaofanana. Nakuja nasema story yangu ya tatu na ya mwisho this case itakaa hapa chini. Itakaa hapa. Huyu ngoja nimkuze kidogo, unaweza nikasema aje mpaka pale. Na mfanano sio lazima uwe mfanano per se. Huyu naweza nikasemaje kaya kidogo nikampandisha juu. Hapa tumetumia symmetry. Kikaa hivi, view, ukaziona peji zangu zimekaa katika mfumo muonekano unaopendeza namna hii. Nikifunga hizo nani zitaambatana, huyu ataangukia na huyu, huyu ataangukia na huyu, na huyu ataangukia na huyu. That is technique number 1. Ukienda next page usitumie hii system. Sio page hii, hii system hii. Page inayofuata system ile ile. Page inayofuata no, lazima uwe na contrast. Uje na utofauti tofauti. Unasema okay, page inayofuata ili tusihangaike kuchora, tushuke nao hawa hawa. Tushuke nao mpaka hapa. Nimewavuta tu, nimewaiba pale juu. Yep. Twende nao mpaka ili tu maintain hizi folios huko juu. Nasema hapa sisi bwana, hii page inayofuata tusitumie sidebar. Tutamfuta huko. Huku juu tutakuwa tuna story juu na chini tutakuwa tuna story. Na huku tutakuwa tuna story juu na chini tutakuwa tuna story. Tukacheza tu hivi. Kwa muonekano wangu wa peji zangu za pili utakuwa hivi. Wala hauna shida. Hapa nimetoka hivi, peji inayofuata na kuja hivi. Okay, peji zimebaki chache hapa. Okay, turudi juu. Tujaribu kuwafuta hawa, tuwaondoe hawa. Delete. Ifanye namna hii. Tekniki nyingine ya kuja nayo au ya kucheza nayo, naweza nikaja na story 4 kwa page. Story 4. Hapo nimeweka story tatu tatu. Sasa hapa nataka tuende story 4 kwenye page. Nikatumia hii technique ya kutumia hapa juu kama tuliotumia hapa. Ngoja niwapandishe hawa. Niwalete mpaka hapa.
Okay. Haya, sasa hapa huyu simpeleki mpaka chini. Huyu namleta, let's say, afikie hapa, huyu namvuta hapa, anaenda mpaka down. Naweza nikampunguza kidogo na hawa pia nikawapandisha kidogo, manake unapopanga story unakuwa unaangalia ile fupi, unajua unaiweka wapi. Kwa hizi sketch sio lazima uchore kabisa ndio uje uweke, lakini kichwani mwako ni vitu ambavyo unakuwa unavizingatia unavyokuwa unafanya designing zako, unakuwa unavizingatia. Alafu hapa nasema kutakuwa na story hapa na story nyingine nataka ije ikae kwa hapa, nayo inaweza ikawa ina muonekano mzuri na wa kupendeza. Story nne hizi zinakaa namna hii. Yep. Kwa na story na hizi ni vizuri tukazipa equal weight ili tusitengeneze uchafu. Ikakaa hivi. Na upande wa huku nikasema nitumie mbinu ile ile, huyu namvuta mpaka pale, labda let's say nimvute mpaka hapa ili wasifanane ile pase kabisa yani. Huyu nikamvuta hapa, alafu hapa juu nikacheza na miiba huyu hapa, enda naye, alafu nikampunguza kidogo huyu, nikamwiba tena na huyu nikamweka juu kabisa pale, wakakaa hivi. Kwa hapa tunaona tumepanga 4 stories kwenye page, tunapata kitu cha namna hii. Na hii ni moja ambayo imetumika hata hapa, kwa nikuoneshe kwenye hili gazeti kwenye page nilikuwa nafikiri ni hii hapa. Unaona story, story, chini story, huku bar. Ndio hiki kilichofanyika hapa, story, story, huku sidebar, huku chini kuna story. This one. Katikati humo unakuja unaweka picha. Kwa hiyo inafanyika mtindo huu. Na technique ya mwisho ni kwamba story inajaa kwenye page ama nyingi. Of course kuna nyingine unaweza ukatumia mfano hii, kama kuna story hapa katikati, kwa mfano unaweka story nne hapa. Story hii ya katikati ikawa kubwa zaidi, ikawa kubwa zaidi, alafu huyu tukamleta kidogo hapa juu, alafu tukawa tuna kiji story kingine kidogo kikakaa kwa pembeni hapa. Hapa kwa pembeni namna hii. This is also another type ya upangaji wa story za ndani. Sasa hii ni changamoto kwa beginners wengi ndani, anapotaka kuanza kuja kupanga story ndani, anahangaika, anawaza hapa anapangaje. Use these techniques na ukacheza nazo throughout your page. Yani page zako zote za gazeti ukawa unacheza na technique za namna hii. Hapa tu huyu na balance hapa na huyu na balance hapa. Kwa hiyo nimejaza story nne hapa. Kwa tumeiona hii, tumeona ile iliyokuwa hapa story tatu, tumeiona hii ya story mbili kwa mbili. Lakini pia ya mwisho ni kuweka story full page. Full page hapa unaweka story yako. Inajaa hapo. Wow. Yep. Inakaa hapo moja kwa moja. Story yako inakaa pale. Kwa mfano gazeti hili niliona kuna page ambayo ilikuwa ina story moja imechukua ukurasa mzima. Hasa zile makala. Makala nyingi zinachukua ukurasa mzima. Nyingi, sio zote. Mfano hii, this one imechukua full page. Hii na hii ndio hizi ambazo tumeziona huko. Kwa sidebar sometimes inawezekana column mbili ama column moja, lakini hizi ukishikilia, ukizingatia hizi na ukazipractice ndizo zitakusaidia kutengeneza kitu kizuri. Kwa mpaka hapo tumefika mwisho wa jinsi ya kudesign pages za ndani za gazeti ama magazine yako. Na niseme kwenye magazine kunakuwa na ubunifu mkubwa zaidi na zaidi kuliko hiki tunachokifanya kwenye gazeti. Ila kwenye gazeti kunakuwa hakuna mbwembwe. See you next time, nikutakie kujifunza kwema zaidi.